Mtazamaji wa GA Power TV, kama jinsi unavyoona, nataka nizungumze na watu tofauti tofauti kama jinsi unavyoona. Mzee baba ni aje?
Sana leta habari kama kawa.
Mzima. Mzee, kidogo mnafoka sana na tukio, labda limesababishwa na nini tukio hili?
Baba, ndugu yetu kafa. Hakuna boda ambaye anaweza akabeba abiria, tuna msiba. Wewe ukifiwa na baba yako unaweza ukatoka nje ukapiga hela?
Hakiwezekani.
Kama haiwezekani, basi hapa hamna bodaboda anayetakiwa kubeba abiria.
Okay. Kwa msimamo wenu uko vipi labda?
Msimamo ni kwamba mpaka tumzike ndugu yetu ndio pikipiki inabeba abiria.
Ina maana kutokana na labda ina maana kutokana na hili tukio inakuwa ni mara kwa mara mnafanya hivi au ni leo tu?
Hilo ni tukio ambalo linatokeaga kila akifa bodaboda mwenzetu. Lazima tufanye hivyo.
Mnachangia kama shilingi ngapi ngapi?
Kuchangia ni hiari, unapata ile ulionayo ndio unaichangia.
Kabisa. Yes. Na inasadikika kuwa hawa watu ambao wamekuja msibani mtawapeleka huko
Watabebwa vyombo hivi hapa, lazima vijazwe moto, twende kumzika ndugu yetu.
na limeeneji vipi hili swala labda mabosi wa wale mabosi?
Swala la bosi, hawezi kuwa bosi bila dereva. Kwa hiyo lazima yeye aniite kwanza mimi bosi, maana ndo nampa hela. Alafu tukirudi upande wa pili namuita bosi kwa sababu ameninunulia chombo. Unaelewa tafsiri ya neno bosi? Kwa hiyo hata mimi unaniona hapa ni bosi. Kwa bosi hawezi kuihesabu siku kama ya leo.
Yes, vizuri sana. Labda ni kitu gani ni kitu gani kingine? Ni kitu kabisa. Eti mpaka
Mpaka kesho bosi apate ripoti.
Yaani bosi anapataje ripoti mimi nimefiwa?
Kisa nini?
Bosi anapataje ripoti mimi nimefiwa? Hebu chukulia, imagine afe mama yako. Wewe unampa bosi wako ripoti. Kama ningekufa mimi nani angempa hela? Apewi hela.
Lakini pia kuna watu wengi ambao wanadai kuwa ajali kama na hizi zinakuwa zinatokana pia na uzembe wa na hisi rasi unanipata vizuri.
Pia wanaenda msibani.
Kuna watu wengi ambao wana comment hili swala tukio kama na hizi labda zinakuwa zinasababishwa na mabodaboda wenyewe, labda mnakuwa mnazitembeza vibaya na nini.
Ndio. Pikipiki huwezi kuniambia naiendesha vibaya. Hivi kati ya mimi na mzungu nani aliweka speed meter?
Mzungu.
Sasa kama ni mzungu mimi naonekanaje naiendesha vibaya?
Hakuna lazima labda ya kuwalaumu nyinyi.
Unanilaumu kwa lipi?
Ya, kuna wale ambao wanadai kuwa mnaziendesha vibaya.
Kama mimi naiendesha vibaya, mzungu aje ameipunguza speed tuone kama nitaizidisha. Au wewe hujaelewa tafsiri yangu?
Kwa hiyo nataka
Pikipiki akiweka speed 120 nina uwezo wa kuzifuta kwa sababu nawahi.
Kishada, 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 kishada.
Au hauelewi hapo?
Yes, unaitwa nani labda mwanangu?
Naitwagwa tindikali kisu, ukimalizia mwisho sema walabange.
Walabange manake.
Hikitiko.
Hii kitiko.
Hikitiko rero.
Mimi nina shida na maswali.
Vizuri sana mwanangu. Nyewe mnajiita Walabange. Hili jina labda linatokana na nini mzee?
Walabange ni jina tulilipewa kwa muonekano. Kwa hiyo hilo ukitaka kufunguliwa kwa kina zaidi sio hapa msibani. Kwanza nina majungu. Kwa ukiniambia kwamba nianze kukupa tafsiri za majina yangu unanichanganya. Oya, shona ile pikipiki.
Kabisa. Yes, mtazamaji wa GA Power TV, kama jinsi unavyoona hamshamsha nyingi sana. Hawa hapa ni madereva bodaboda ambao wameamua kabisa kuangalia jinsi gani ya kuhakikisha kila mmoja wao anachangia angalau kidogo.
Kama Sude Banda hapa mjomba.
Okay.
Mambo yamekaa, jamaa amekufa, baadaye tuenda kumzika.
Kabisa.
Shona bwana, washauri mzee kwanza kiswa huyu jamaa.
Okay.
Apunguze kwa spidi ni kama ndogo hii.
Okay.
Shona bwana.
Kwa unamshauri kisu. Mwambie basi huyu hapa.
Hii kama ndogo hii. Watu wengi sana.
Anakushauri.
Spidi za nini? Ukigoma mtoto wa nini mjomba?
Wewe unamjibu?
Baba, ngoja nikupe majibu.
Wewe jibu mjomba.
Mimi sikimbiagi ovyo ovyo. Lakini wanasema hivi, sisi ndo vyanzo vya ajali. Mimi nakwambia ni hapana. Kama mimi ndo chanzo cha ajali ndo nasababisha mimi mwenyewe nife, hivi atakayenilelea familia ni nani? Wewe unaweza ukanywa sumu ili ufe mwenyewe.
Haiwezekani.
Kwa hiyo ikitokea ajali sijapenda.
Lakini kuna ajali zingine mjomba, spidi nyingi sana rafiki yangu. Shona.
Wewe ni dereva?
Unaona? Mimi dereva.
Una muda gani unaendesha pikipiki?
Miaka 3.
Ushawahi kupunguza speed meter kwenye pikipiki yako? Tulia, tulia.
Exeta ipo.
Tulia.
Nimesha kupunguza.
Nikupe abiria wa masaa utambeba kwa spidi ya 40 hapa na Mpanda.
Wa masaa. Inatokana sana njia yenyewe. Sio mkambina rafiki yangu.
Atasimama.
Shona.
Iko hivi, mi kambini sikimbiagi ovyo.
Alafu
Lakini usimlaumu ndugu yetu kisa amekufa.
hatumlaumu. Hatumlaumu.
Na usimlaumu bodaboda.
Tatizo iko sehemu moja. Unaona? Boda boda na sisi tupunguze speed. Unajua hii sambamba napita kuna watu wengi. Na naweza kugonga mtoto, baba, mama, unaona bwana.
Baba, baba, swala la spidi sijaweka mimi.
Shona bwana. Nakusikia.
Nikikanyaga 100 ni 100. Utakiwi kuniforce nipunguze.
Lakini control kwanza uwepo.
Mimi napunguzaga spidi sijakataa.
Lakini usiniambie sisi ndo chanzo cha ajali. Ina maana unamlaumu ndugu yangu. Oya, nitakuchenjia.
Sijamlamuna ndugu yako. Na saba saba tumebaki hai. Shona bwana.
Una lipi la kuongea ndugu yangu?
Mimi na mambo mengi sana nitakaoongea. Unajua kwa nini madereva sisi tunafeli? Kuna kitu kimoja. Kuna dereva anaye ajiriwa leo, kesho anagonga. Kuna wale wanaofundishwa leo, baada ya wiki wanaingia barabarani. Si unajua? Sio sisi kama masuka. Vipo vitengo maalum vipo kambini kwa sababu ya bodaboda. Sawa? Ila isipokuwa umakini, tunahitaji umakini mwingi na tunahitaji mafunzo. Walimu wetu wazidi kutuelekeza masuala ya bomba barabarani na sheria inatakiwa zifuatwe. Kuhusiana na nini? Madereva siku hizi hawana akili. Sawa? Umoja huwa ni nguvu. Kwa hiyo mimi sina mambo mengi ya kuweza kusema. Tunamtakia ndugu yetu aende sehemu salama na Mungu aweze kumpokea.
Yes, kutokana na style ambayo ajali ilivyofanyika, wewe ulijifunza kitu gani kama bodaboda?
Nimejifunza mambo mengi. Unajua kazi na changamoto. Si unajua na changamoto zake ni kama hizi hapa tunazoziona sisi barabarani. Ndio maana nimewaambia mara ya kwanza ustaarabu barabarani huwa ni wa muhimu. Kwa hiyo mabodaboda wenzetu wajaribu kupunguza spidi barabara yetu kambini. Hatujaruhusiwa sisi kuwa na bodaboda. Ila isipokuwa uaminifu ni kitu cha muhimu. Na mabodaboda inabidi wakae fresh ili mradi tupate pesa kidogo kidogo. Si unajua sasa hivi kambi yetu hamna biashara yote inayoendelea. Kuna wale madereva wadogo wadogo wanakuja wanasumbua sisi masuka. Mimi naitwa Sele.
Naomba maiki.
Una kipi kingine cha kuongea?
Naomba maiki. Mimi umekuja kwa nia ya kunioji, unatakiwa unioji mpaka urizike. Kwa nilivyokujibu umerizika?
Mimi kidogo nawakilisha zile kauli ambazo tunakuwa tunazisikia zinaongelewa na watu wengine labda tofauti na mimi. Labda kutokana na tukio la ajali kwa jinsi ulivyoliona, jinsi ilivyofanyika na nini, au jinsi ulivyosimuliwa, wewe ulijifunza kitu gani kwa upande wako?
Hebu sogea kidogo kameramani anione. Tukio la ajali kwanza limeshatolewa neno ajali. Neno ajali wewe unalielewaje?
Ni wewe sasa uweze kuwafafanulia wale ambao kidogo.
Ajali ni tafsiri ya kwamba ni kitu cha bahati mbaya, haujakusudia. Maana ajali ikitokea nyumba kuanguka inakuwa imekimbizwa kwa spidi ngapi? Hebu niambie hapo.
Hayo ni masuala ya nyinyi madereva bodaboda ambao
Kwa hiyo ajali ile ni bahati mbaya, ndio maana ndugu yetu imempelekea kufa. Sio kwamba alikuwa anaendesha pikipiki spidi au nini. Maana waliozitengeneza maraida wenyewe wametuwekea spidi za kujimwaga. Mbaya zaidi wangekuwa hawataki nani spidi wangepunguza. Kumbe cha kuwashauri ni kwamba
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.